E bwana, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Young Africans Yusuph Manji Jumamosi iliyopita alishuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba na kusema tatizo la Simba ni mtu huyu, namnukuu akisema. Akizungumza kwenye mahojiano baada ya mechi, Manji ambaye anatambulika kama ni shabiki mkubwa wa Young Africans alisema kinachoimaliza Simba ni baada ya kifo cha Zakaria Hanspope ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa timu hiyo na kinara wa kundi la Friends of Simba. Tangu Hanspope afariki dunia Septemba 10 mwaka 2021, Simba imekuwa haina matokeo mazuri huku Young Africans ikionekana kulitawala soka la Tanzania kwa kipindi hicho baada ya kutwaa ubingwa mara zote. Kabla ya kufariki, Hanspope aliongoza Simba kutwaa ubingwa ligi kuu mara 4 mfululizo huku Yanga ikionekana kuhaha kila msimu. Unajua, wakati nikiwa Yanga, mtu pekee aliyekuwa ananipa wakati mgumu ni Hanspope. Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi yake kuonesha kabisa kuwa dabi inatakiwa kuwa na mvuto. Alikuwa akizungumza na watu na wanamuelewa. Alinipa wakati mgumu sana. Hata niliposikia amefariki, ukweli kibinadamu nilisikitika sana kwa kuwa alikuwa ni mtu muhimu kwenye soka, lakini nilijua kabisa kuwa Simba itakwenda kupata wakati mgumu na hiki ndicho ambacho kinaonekana leo. Nafikiri mechi umeiona na msimamo unaonyesha hali halisi ilipo Yanga na Simba kwa sasa, alisema Manji ambaye alidumu kwenye timu ya Young Africans kwa takribani miaka 13 kama mfadhili na mwenyekiti pia. Akiendelea kuzungumza anasema tulikuwa tunapambana sana uwanjani lakini tulikuwa marafiki. Alikuwa akizungumza lazima nijue anasema nini huyu mtu. Alikuwa na nguvu sana na kubwa katika soka la Tanzania, hasa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bana Manji aliweza kuongea mambo mengi sana, lakini moja ya pointi ambayo ameizungumzia basi ni kuhusu kifo cha Zakaria Hanspope ambaye alikuwa ni mtu ambaye anafanya usajili wa nguvu kabisa, na hivi sasa tunaona mashabiki wengi wakitupa lawama klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya usajili ambao unafanyika ndani ya klabu hiyo, na sababu nyingi zikiletwa, wengine wakidai kuwa ni ubaili wa mwekezaji ambaye yuko sasa madarakani ambaye ni Mohamed Dewji, lakini pia wengine wanasema ubaili hana Mohamed Dewji bali ni viongozi ambao wanaenda kusajili wachezaji wanachakachua pesa ambazo wanapewa na mfadhili huyo ambaye ni Mohamed Dewji. Bwana, hayo ndio ambayo amezungumza Yusuph Manji ambaye hivi sasa amebakia kama shabiki tu wa klabu hiyo Young Africans baada ya miaka michache, miaka takribani 5 kutokuwepo nchini Tanzania, na hivi sasa anaonekana nchini Tanzania. Bwana, yapi maoni yako? Shuka katika comment section na uniambie unakubaliana na Manji kwa asilimia ngapi. Usisahau kusubscribe. Bye bye.